Yes, shalom. Mungu akubariki sana. Mchana wa leo nikiwa kwenye maombi, nimepata maono ambayo kidogo yamenishtua, nikasema ni share na wewe, yanaweza akakusaidia. Watu wa Mungu, wakati mwingine maisha tunayoishi ni so strange, na kuna vitu vinahusika na yale mambo yanayotokea kwenye maisha yetu kiasi kwamba kama hatutavishughulikia tutaendelea kuona happening, mwendelezo wa hivyo vitu kwenye maisha yetu mara kwa mara. Mara nyingi pia vitu vinavyotutokea huwa vinachochewa na roho. Nilikuwa kwenye maombi na wakati nimemaliza kuomba, kwa sababu nina kawaida ya kuingia kwenye chumba changu cha maombi na ninapoomba nikajilaza chini nikawa ninaomba. Kwa hiyo nikaomba kwa muda mrefu, nilivyomaliza kuomba nikajikuta nimejilaza, alafu ghafla nikapitiwa na usingizi mzito wa ghafla ambao sikuwa nimejua kwamba umetoka wapi. Wakati nimekamatwa na ule usingizi, nikaona mdada mmoja amesimama mbele yangu kama mita 300 hivi, alafu nikaona mkaka anakuja, was a very handsome boy. Wakati yule mkaka anakuja, nikasikia sauti inaniambia mimi ndio nimemtuma huyo mkaka kwa huyo mdada. Was like Roho Mtakatifu ananiambia yule dada ni Mungu, yule kaka ni Mungu amemtuma kwa yule dada. Alafu nikasikia Roho akiniambia angalia kwa makini kitakachotokea. Yule kaka akasogea akamfikia yule dada. Wakati amemfikia yule dada, wakawa wanazungumza. It's like yule mwanaume alikuwa anataka kuoa na he was ready to marry. Mazungumzo yakawa marefu sana. Nilichoweza kukisikia kwa yule dada ni analalamika kwamba mimi siko tayari tena kuingia kwenye mahusiano kwa sababu nimeumizwa sana. Lakini kwa sababu ya nguvu ya ushawishi aliyokuwa nayo yule mwanaume, akaweza kumshawishi yule mwanamke amkubalie, though ni mtu ambaye alikuwa ameshakata tamaa kwamba nimeshaumizwa sana, sitaki kuingia kwenye mahusiano. Yule dada akamkubalia yule kaka, akamwambia niko tayari, lakini sitakuwa tayari kufanya chochote na wewe mpaka tufuate prosesi zote na unioe. Yule kaka akasema niko tayari. Na sababu ya yule dada kusema hataki kufanya chochote kile wala hayuko tayari kufanya chochote kile mpaka prosesi zote zifuatwe za ndoa na amuoe yule kaka, ni kwa sababu alisema kwamba ameumizwa sana, ameshachoka, hayuko tayari tena kuendelea kuumizwa, ni afadhali awe mwenyewe kuliko kuendelea kuumizwa. Yule kaka akamwambia niko tayari. Wakati amemwambia niko tayari, kuna a strange happening ambayo imetokea. Nikaona kama kuna kitu kimetoka kwa yule dada. Na nilikuwa naangalia yale maono kwa makini sana. Nikaona kama kuna kitu kimetoka kwa yule dada kikaenda pembeni. Alafu nikaona wameshikana mkono na yule dada, wakaondoka. Ni kama wanaanza safari yao mpya ya mahusiano. Yule dada akiwa anafurahi. Wakati wanaondoka, watu wa Mungu, wakati wanaondoka yule kaka na yule dada kwa furaha kwamba yule dada amepata mtu kwa ajili ya kuanza naye mahusiano na yuko tayari kabisa yule kaka kumuoa na ametumwa na Mungu. Mungu akaniambia angalia kile kitu kilichomtoka yule dada. Wakati nimeangalia, kwa sababu niliona kama kitu kimetoka kikaenda sehemu. On that time sikuwa makini sana, sikutaka kupay attention, nilikuwa naangalia tu mazungumzo na kitakachoendelea kwa yule dada. Roho akanirudisha akaniambia angalia kile kilichomtoka yule dada. Ghafla nikarudisha macho yangu kuangalia kile kilichokuwa kimemtoka yule dada. Watu wa Mungu, you cannot believe what I saw in my vision. Nikaona kumbe kilichomtoka yule dada ni sura inayofanana na yule dada kabisa, completely ni yule dada kabisa. Manake yule dada alijigawa mara mbili. Alipojigawa mara mbili, Mungu akaniambia dada halisi ni huyu aliyebaki hapa. Yule aliyeenda na yule kaka ni demons. Ni pepo, ni roho ambalo lilienda na yule kaka. Mungu akaniambia kwamba huyu dada ana roho ambayo imemvaa. Hii roho ndio yani inajidhihirisha kama wewe kwa vitu vyake na watu wake. Kwa hiyo ina kazi yake. Mimi na hiki kitu kilichotokea hapa mimi nakiita ni frustrating demons. Ni mapepo ambayo yanakuwa yamemvaa mtu na yanajibadilisha kuwa sura ya huyo mtu na yani anachukua vitu vya huyo mtu, yanafanya kama huyo mtu kila kitu, lakini yule mtu anakuwa yuko pembeni. Wakati mwingine kiroho huyu mtu anakuwa yuko mbali, huyu mtu anakuwa amefungwa, hawezi aka-access vile vitu vyake.
Lakini ile demon inaanza kuaccess vitu vyake. Mungu akaniambia kazi ya hii roho ambayo umeona imeondoka na yule dada ikiwa kama yule kaka, ikiwa kama yule dada, imeondoka na yule kaka ikiwa kama yule dada, kazi yake ni kufrustrate maisha ya huyu dada. Huyu dada kama hatakuwa delivered kwa hii roho, uwe na uhakika maisha yake yote yatakuwa ni maisha ya kuchanganyikiwa. Vitu vyake hata kama vipate, hata kama ni Mungu amevioda kwa ajili yake, hata kama vipate, ataishi maisha ya kuchanganyikiwa sana. Haya maono yalipoisha, Mungu akaniambia kuna watu wengi ambao wana hii frustrating demon, ni mapepo ambayo huwa ni roho ambazo huwa zimekuvaa wewe. Ghafla kitu fulani kinapotokea, yale mapepo ndio yanajidhihirisha kupitia wewe. Ndoa inapotokea, yale mapepo yanajidhihirisha kutoka kupitia wewe. Mtu mwanaume anapokuja, haya mapepo yanajidhihirisha kutoka wewe, kupitia wewe. Kazi inapotoka, mapepo yanajidhihirisha. Muda wa kupata pesa zako unapokaribia, yale mapepo yanajidhihirisha kupitia wewe, na ndio yana frustrating mambo yako yote, dili zako zote, mipango yako yote ya kutaka kufanikiwa. Haya na mapepo ndio ya kazi yake ni kufrustrating. I'm praying for somebody. Kama una hii roho, ninaamuru ikakuachilie kwa jina la Yesu. Natamani ufanye maombi kwa ajili ya kupambana na hii roho, na kama unaona kwamba maisha yako yamekuwa frustrated, uelewi kinachoendelea, kila kinachotokea ni kama unachanganyikiwa, ni kama kinafika mwisho yani watu wa Mungu, ukiwa na hii roho, ni roho mbaya, vitu vyako vyote havitaka vifike mwisho, vitu vyako vyote havitaka vifike mwisho mzuri. Hata vikianza vizuri, kuna mahali vitafika tu, vitakufa vyenyewe. I'm praying for somebody. Kama una hii roho, naomba uniandikie message kwa 0768 20 58 71. Niandikie message kwa hii namba ya WhatsApp. Niambie Bishop, mimi ni mmoja kati ya watu ambao ninaona nina tatizo la ile roho ulioisema. Lakini kama uko Dar es Salaam, njoo leo Jumatano hapa Mbezi Beach Goigi, ukumbi unaitwa Mateo Hall. Tuna maombi tunayaanza juu ya vile vitu vinavyofunga hatima yako. Njoo leo Jumatano kuanzia saa 12 jioni, mahali ni Mbezi Beach Goigi, ukumbi unaitwa Mateo Hall. Njoo tushughulike na hii roho. Saa 12 jioni mpaka saa 2:30 nitakuwa na maombi moto sana hapa Dar es Salaam leo. Kama uko nje ya Dar es Salaam, niandikie message kwa 0768 20 58 71. Niambie Bishop, mimi ni mmoja kati ya watu ambao ninaona nina shida ile uliyoitaja. Nitakuombea, nitakudeliver na Mungu atakufungua. Mungu akubariki sana. Nisaidie kushare na watu wengine. Shalom. Kama uko Dar es Salaam, yamebaki masaa machache, tukutane hapa Mbezi Beach Goigi, ukumbi unaitwa Mateo Hall, kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 2:30 usiku. Hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Shalom.